Sisi tumekuja kuwatembelea hapa, tumeambiwa kwamba hii ndio shule ambayo inafanya vizuri, na leo tunataka tufahamu kupitia hawa watoto ama hawa wenzenu kwamba ni kwa namna gani mnaweza kushinda shule zingine zote. Sawa, kwa sababu tumepita shule nyingi hatujakutana na watoto wachangamfu wajanja kama nyie na wenye akili na wasafi. Leo ni juma ngapi? Lakini mnaonekana wasafi kabisa na sura zenu zina nuru. Safi eh? Wasafi, safi kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Maenga Tumaini,
Sasa ngoja tumsikilize Maenga eh? Maenga Tumaini na nani wewe?
Maria Simon.
Maria Simoni na Maenga Tumaini. Sawa eh? Unasoma darasa la ngapi?
darasa la sita.
Darasa la 6.
Ndio.
Sasa kesho Somanda amesema kuna nini?
Kesho kutakuwa na tamasha.
Tamasha.
Ndio.
Kabla tujaelezea tamasha, naomba tufahamu kwanza kuhusiana na shule yetu eh?
Ndio.
Tufahamu shule jinsi gani ambavyo mmekuwa mkipata taaluma yenu na vitu kama hivi hapo, vitu vichache sana, sawa eh? Unazungumziaje shule yako ya Sima? Sima yeye? Unaizungumziaje shule yako ya Sima?
Shule yangu ya Sima naisifia sana kwa kila kitu, maana walimu hapa wanajitahidi sana kufundisha na ina kiwango kikubwa sana cha kufaulisha wanafunzi hapa Sima. Ndio. Hata wenzetu shule zingine tunawazidi kidogo sana.
Hata
Ndio, ndio maana naipongeza.
mpigieni makofi. Anaitwa Maenga eh? Umejiandaaje siku ya kesho katika hilo tamasha ambalo kaka Somanda hapa amesema kwamba mfike bila kukosa kuanzia saa 6?
Kesho nimejiandaa vizuri sana, tutajiandaa, nitafika hapa mapema kwa ajili ya kuwasupport wanafunzi wenzangu. Pia napenda kuwashukuru wanafunzi wenzangu, tujitolee kwa wingi kuja kumsikiliza mwanafunzi aliyetokea hapo anaitwa Somanda, ili tumpongeze, tuzidi kumnyanyua. Ndio.
Unamwambiaje kaka Somanda kwa sababu amefanya hiki kitu kwa ajili yenu? Wengi sana ambao tunaona ni wamesoma hapa lakini hawafanyi chochote, lakini Somanda yeye kathubutu. Unamwambiaje kaka Somanda?
Kaka Somanda mimi cha kumwambia nitamshauri sana kwa sababu amejitolea na ametupendelea sisi hapa, hajapendelea shule zingine, ndio maana akafanya ili tamasha lifanyikie hapa hapa Sima. Kwa hiyo nampongeza sana kwa kujitolea katika hilo.
Safi sana, safi sana. Mpigeni makofi nenda kakae. Ameweza anaongea vizuri eh? Mimi si nimwambia nyewe wajanja eh? Nyewe wajanja sana. We nani? Semeni.
Maria Simon.
Nani?
Maria Simon.
Ah, Maria Simoni. Kumbe Maria eh? Uko darasa la ngapi?
La tano.
La 5. Kesho saa ngapi utakuwepo hapa?
Saa 6.
Saa 6 kamili. Unamwambiaje kaka Somanda?
Namwambia aendeleze kipaji chake cha kuimba kama ndo ameamua, Mungu ndo aliyempangia.
Hivi ni kweli Sima mnaongoza kuliko shule zingine zote?
Ndio.
Unafikiri ni kwa nini?
Kwa sababu walimu wanajitahidi kutufundisha, tunamtanguliza Mungu kwanza ndo tunaendelea na masomo.
Safi sana, very nice, very good. Na mnamtanguliza Mungu ndio siri ya mafanikio yenu.
Ndio.
Siri ya kujituma na kila kitu.
Ndio.
Kingine kizuri ambacho watu wakifahamu kutoka Sima, unakijua kama mwanafunzi? Kingine ni kipi?
Wanafunzi wanajitolea ili kuweza kuwasupport walimu wao. Kwa walimu wanatufundisha kwa nguvu zote na kwa uwezo wao wote ili sisi kuweza kutufaulisha na katika maisha ya baadaye, ili tuweze kuwakumbuka na hata kuweza kuwasaidia wengine.
Unawaambiaje walimu wanakutazama sasa?
Naambia walimu wengine na hata wa hapa shuleni kwetu, tunaomba kwa waweze kujitolea kwa wingi katika wanafunzi wengine, kuwafariji na kuwatia moyo.
Aha. Wazazi nao wanaokutazama?
Naomba waweze kuwasaidia kuwaelimisha watoto, kuwa na upendo kwa watoto, kuwa na ukaribu na watoto.
Safi sana. Nataka tumpashie Maria. Tumpashie, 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 tuongeza, ongeza, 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 tumpe. We, aitwa nani? Shule inaitwaje? Bado ongeza mpaka kule Bariadi wasikie. Sema. Safi sana, safi sana. Asanteni eh. Aenda kakae. Safi sana. Jipigieni kwanza makofi na nyewe wenyewe. Ehe. Tumalize, tumalize, tumalize.
Ya, nimefurahi sana wadogo zangu, nimeona mmejieleza vizuri sana Na nawapongeza sana, nawapenda sana, na hii hapa nafanya kwa sababu sanaa inanilipa hicho hicho kidogo nachokipata, naamua kuja kugawana na nyinyi wadogo zangu kwa sababu ndo mnaonipenda na nawapenda sana. So najua wengi nyimbo zangu mnazielewa, si ndio? Wangapi wanajua nyimbo hata moja ili? Wangapi? Niliimba nyimbo gani? Eh? Nini? Songa eh? Ya, Songa ni nyimbo yetu ya Simiyu ikiwa inahamasisha walimu wafundishe kwa bidii pamoja na kujenga mkoa wetu wa Simiyu. So mimi nawapenda sana na waombeni mje kwa wingi kama kaka yenu ninavyokuwa napambana kwa ajili ya kuhakikisha elimu ya mkoa wetu na kuwa juu zaidi na zaidi, ili siku nyingine tupambane hata wa Mwanza akija, na sisi Nane Nane tuwe na maonyesho yetu pia kwamba tunaweza kielimu, tupate watoto wanaojua wanajielewa vizuri, kama mdogo wetu nani ametoka kujieleza sasa hivi, kajieleza vizuri kabisa mdogo wetu Maria, si ndio? Kaeleza walimu wanafundisha kwa nguvu zote, si ndio? So kwa hiyo kama Maria ameweza kujieleza hivyo na ni mtoto wa darasa la ngapi? La tano ya. Kwa hiyo atafika mbali Maria na kaka yake nani yule? Maenga ya. Maenga kajieleza vizuri. Mimi niwaambie tu mkifika majumbani, muambie wazazi, muhamasishe wazazi kuja kwa wingi hapa kwa ajili ya kuona mimi nafanya nini na nimewaletea nini wadogo zangu, na nitakuwa hapa na watu mbalimbali. Comedy watakuwepo pia. Nitakuwepo na Brother K, nadhani wote mnamjua, si ndio? Wangapi wanamjua Brother K? Ya, atakuwepo kesho pia. Na comedy wa hapa hapa Simiyu akina Kinywele nadhani mnawajua, si ndio? Watakuwepo pia hapa. So kampuni itakuwepo, Vodacom watakuwepo hapa. Vodacom wanawapenda sana. Pia na watakuwepo, watu wa Toala wanawapenda pia watakuwepo hapa. Mkuu wetu wa mkoa, bila kumsahau mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Chenge pia atakuwepo, anawapenda sana, si ndio? Mimi nisiongee mengi nikawachosha kwa sababu sasa hivi tunaenda kula, si ndio? Ya, niwatakie tu kwamba kila laheri, kesho mje kwa wingi, ila mje mkiwa mmevaa nguo za wapi? Ili tuwe na tofauti na watoto wa mtaani. Mkuu wa mkoa pia anawapenda sana, si ndio? Hebu tumpigie makofi mkuu wetu wa mkoa. Ya, nadhani makofi haya yamemfikia. Basi mimi niwatakie kila la heri, muende nyumbani vizuri, muhakikishe mnavuka barabara ile pale vizuri kwa sababu kuna magari.
Somanda, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana wa watoto, wa wanafunzi. Unadhani hili kwako likoje? Ni nini hasa ambacho kinapelekea mwitikio huu unakuwa mkubwa kiasi hiki?
Ya, mwitikio huu ni kwa ajili ya kuona tu watoto na kazi ninazozifanya ni nzuri, na pia nakuwa na upendo na watoto hawa, na pia nyota yangu tu ndio inang'aa, pia vitu vingi, kwa sababu mimi sio mtu wa majigambo sana, na hichi kidogo ninachokipata ndo nagawana na wadogo zangu, na ndio maana wanakuwa na happy na mimi, wanakuwa na furaha na mimi, wanakuwa wanapenda tu kuona kazi zangu.